All right, and before we speak to Solomon Serwanja, let's just come back home for a bit. Our senior reporter, Patrick Amimo, who is covering the elections here in Nairobi, now joins us live from Baba Dogo with an update. Patrick, a number of polling centers in Nairobi reporting incidences. How is it there in Baba Dogo?
Thank you. At Baba Dogo Primary School, the voters are still on the queue. We have about an estimated about 1,500 who are yet to vote. Only 3 hours to the close of the day, the voting exercise here. This particular polling center is in Ruaraka constituency. Ruaraka constituency has a number of registered voters at 116,300 with 175 polling stations. So that this just people are still here, despite the fact that we're now having at least there is sunshine, but they are withstanding this particular sunshine. Let me just get a view from one of the voters here. Labda utuambie ulifika hapa saa ngapi madam, na tueleze nini hasa kufika sasa, unaonaje?
Nilifika hapa saa 7 na tuko kwa laini tu tunangoja kuvote.
Na hasa mzee wangu, labda wewe umefika hapa saa ngapi na kufikia sasa tunaona ni saa 8 na dakika kama 15 hivi na haujapiga kura.
Mimi pia nilifika hapa saa 7 ndio tuko line, nataka niweke kura yangu.
Na labda ndugu nawe sasa ulikuja saa ngapi hapa na unaona vipi sasa wakati huu utapiga, una matumaini ya kupiga kura?
Nilifika hapa saa 2, alafu sasa nikabadilishwa laini huko, nikaambiwa tena yangu ni hapa. Sasa nimekaa hapa tangia saa 3 mpaka saa hii niko hapa.
Na hasa ukifika hapa ulikuwa haujaelezwa kwa ulikuwa hujaenda kuangalia uangalie ni stream gani ambapo umewekwa ndio ukajipata kwa laini mbaya.
Sikuangalia.
So those are some of the views of at least the voters here at Baba Dogo Primary School who are still patiently waiting for the queue. And I have at least another a senior member just to share with us really, umefika hapa saa ngapi na mbona hapa kufika sasa hujapiga?
Ya, nimefika saa 6.
Tueleze kwa sauti ya juu mbona
Ya, nimefika saa 6. Lakini tunaendelea, isipokuwa hizi mashine naendelea polepole.
So that is just the situation at Baba Dogo Primary School. As it is, these are the queues that are still here. People are patiently waiting as to cast their vote, to elect their leaders. We have 7 members of parliament who are contesting this particular constituency of Ruaraka. And this particular polling station, really, it opened on time, but people have complained that there's at least the progress as the speed has not been very, very fast. There was a time during at least 1 o'clock where people tried to make some noises, but it settled down. So from Baba Dogo Primary School, back to the studio.
Thank you for that update, Patrick Amimo there joining us from Baba Dogo, and we understand.